Hatimaye Sensabika imemaliza utata uliopo kwenye mahusiano ya Mama Dangote pamoja na Uncle Shamte kwenye mitandao zetu za kijamii. Nafikiri limekuwa jambo la heri pia kwa sababu hili hapa limekuwa ni swali ambalo wakurungwa na vijana wengi pia mtaani na mashabiki wa Diamond Platnumz, mamake na Diamond mwenyewe, mjomba wa taifa Uncle Shamte, wamekuwa wakitamani kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea pia. And I believe pia kupitia hapa hapa Hot Chamber si tulikujuza kwamba zipo sitofahamu kibao ambazo zinaendelea kwenye mahusiano ya Bi Mkubwa pamoja na mjomba wetu wa taifa anaitwaga Mjomba Shamte, mwitako Shamte kizungu zaidi. Hivi ni anko ako tena sawa. Wanangu, shout zangu kibao ziwafikia popote ambapo mnaitizama Hot Chamber right now. Unaweza kunidropishia maoni yako hapo chini sasa hivi na mimi nafanyia kazi pia, and I know that kwamba niko na wanangu kibao kutokea Oman huko, kutokea plus 254 Kenya, kutokea Rwanda, Burundi, UG Uganda. Niwajuze tu kwamba nyumbani kwetu sisi sasa hivi tuko na zoezi letu muhimu kabisa ili hapa watu wanaendelea kusesabika pia majumbani kwetu, so makarani wanaendelea kupita hapo, wanahakikisha kila kitu kinakaa sawa, yani ile mwake mwake. So wewe pia kama hujapata kuwa counted, inabidi utulie kwanza home, wakifika shirikiana nao fresh, au vipi bwana? Asa kinachoendelea sasa hivi ni video clip tofauti tofauti za ma celebrity kutoka TZA Tanzania wakishare na sisi, wakionyesha kile ambacho kinaendelea kwenye mijengo yao. Makarani wanafika pale wanafanya vitu vao. Sasa Diamond Platnumz pia nafikiri nipata bahati ya kuiona hiyo clip yake. Nimeona watu kibao kina Esma, nimeona ma superstar wengine wengi tu ambao wanaonyesha kushiriki vizuri ile vema kabisa. Zoezi hili hapa linaenda fresh. Sasa kubwa zaidi ni mjomba pamoja na Mama Dangote. Watu walikuwa wanaisubiri sana hii clip kwa sababu wakati hata zile klipu ambazo walikuwa wanaposti mtandaoni, baadhi ya wasanii wakiishauri kimotivate jamii iweze kushiriki zoezi hili hapa, Uncle Shamte haikuweza kuonekana, lakini imekuwa kama bahati hivi bana, tukaona wakati kuna mwamba moja kati ya makarani ameibuka nyumbani kwa Mama Dangote pale, si ndo akawaibua wawili bwana, kumbe mjomba yuko nyumbani bwana. And I know kwamba nilizungumza pia, niliwapanga wanangu hapa nikamwambia subirini, nitawajuza kama mjomba yupo ama hayupo, kwa sababu ikifika time, right time ya kuzungumza kwamba haya mahusiano yapo ama hayapo, tutazungumza pia. And kwenye mitandao zetu za kijamii kumekuwa sintofahamu kubwa, watu wanazungumza mengi, na ukizingatia pia anko kuonekana kama vitu vilikuwa haviendi vizuri. Juzi pia tumeona Diamond Platnumz hakuweza kumpost kwenye birthday yake, lakini pia kwa Tiffah Dangote South Africa mjomba hakwenda. Kwa hiyo watu wakawa na connect dot kwamba vitu haviko sawa, kuna matatizo ya hapa na pale, lakini mwisho wa siku kila kitu kimeweza kukaa sawa, vitu vimemalizika, watu wana enjoy. Tumepata bahati ya kumuona mjomba akisensabika. Jamaa, hongera sana kwa wanangu wote ambao mnaendelea kusensabika, lakini kwa mwamba ambaye ameibuka hapa nyumbani kwa Mama Dangote kukiwasha. Kuna utani fulani hivi unatembea kwenye mitandao zetu hapa za kijamii. Kuna mwamba anasema inabidi karani anaenda kumhesabu Chibu pale wampe na kiingilio, kwa sababu kumwona Chibu is not a cheap, yani ni pesa mingi sana. Kwa hiyo inabidi mwamba wampe pesa za kuingilia pale nyumbani kumwona Chibu. Kama anakaa naye VIP, sijajua pale walipokaa nyumbani kwa Chibu tunapahitaji regular eh. Kama ni VIP pia wampe kiingilio cha 150,000 ambao mara nyingi imekuwa inatumika kama wale watu ambao wanakaa kwenye VIP, kuna VVIP kule mpaka 500,000 huko. So huo ni utani pia ambao unaendelea kusindikiza siku yetu iweze kukaa fresh. Jamaa, tumeenjoy na hii hapa mjomba na Mama Dangote wako pamoja kwenye penzi, na kwa mara kwanza tumepata bahati pia ya kuwaona wakiwa pamoja, kitu ambayo inavutia ile sana tu. Nimekujuza kama una wish kuniandikia ujumbe wako sahihi hapa, kuja moja kwa moja mjengoni. Kodi ni moja hapo down. Hiyo press imeandikwa comment. Click zeni twende sawa. Unaweza kuniambia pia unaitizamia kutokea wapi Hot Chamber right now, kwamba wewe mwamba mimi na enjoy na chama kutokea mita fulani hivi, kama ni Green City Mbeya, nakubali kile ambacho mnafanya Rock City Mwanza pale, twendeni sawa, bila kusahau Singidani, Tangani, Morogoroni, bana K Town huko, au vipi bwana, Kigoma, bila Sahau ndugu zangu Mtwarani kule kwa kina Hamo Rapa Kiboka Mabisho. So make sure that unazungumza na mimi hivyo, lakini pia unaweza kumpa pongezi mjomba pamoja na bi mkubwa kwa kusensabika, lakini pia kwa kwamba wao bado wako pamoko, yani ile pamoja sana tu. Mimi nitaenjoy kwa kile ambacho watakifanya. Sema freshi, wanatamani kunijua mimi naitwa nani, kazeni wako ni Samba. I'm happy to see you my people. See you next time. I will be back soon.
Touch of Star.